Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunaambiwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Tunaambiwa spika wa bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa amesema kwamba amejiuzuru wadhifa wake huku kukiwa na uchunguzi wa tuhuma za rushwa wakati akiwa waziri wa ulinzi. Nyumba ya Mapisa ilivamiwa mwezi uliopita na wapelelezi ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa rushwa, hata ingawa hawakutoa maelezo kuhusu uchunguzi huo wala madai hayo. "Kujiuzuru kwangu sio dalili au kukubali hatia kuhusiana na tuhuma zinazotolewa dhidi yangu," alisema katika taarifa yake. Kujiuzuru huko ambako kunaanza kutekelezwa mara moja pia kunaambatana naye kuacha kazi kama mbunge. Mapisa alikuwa waziri wa ulinzi kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2021. Shirika la utangazaji la serikali ya Afrika Kusini SABC liliripoti kwamba anashukiwa kupokea mamilioni ya pesa taslim kama hongo kutoka kwa wakandarasi wa zamani wa kijeshi. Mapisa alichukua likizo maalum baada ya uvamizi huo, na Jumanne ombi lake kwa mahakama kuzuia mamlaka kumkamata lilitupiliwa mbali.